Ningependa pia kuweza kuhimiza wazazi wajue ya kwamba kila mtoto ana kipawa chake. Watoto hawafanani, na ningeomba ya kwamba unaweza kuanzia mahali popote na ukakuwa kwenda kwa kiwango kingine. Katika taifa letu la Kenya tumebarikiwa, tuko na vyuo mbalimbali. Kuna vyuo vya anuwai na vyuo vingine. Kwa hivyo ningependa tuweze kuwapatia nafasi watoto wasikize, msemezane pamoja na wao, ujue anangependa kufanya nini, na kuanzia pale kama anatamani kwenda pale chuo kikuu bado kuna nafasi. Kwa hivyo wazazi, tafadhali msiwaharakishe watoto, msiwakemee, bali mkuwe na wakati muwasikize. Na kama mko na shida, ningependa kuwasihi ya kwamba tuna wachungaji ambao tuko kuwapatia mashauri ya bure bila malipo.
Kwa kijiji ama kwa area, nawaambia kwamba mtoto sio mtoto wa mtu mmoja, mtoto ni wa community. Sasa unapoona mtoto anafanya vizuri, msherekee kwa sababu atakuwa na serve the community, not an individual person. Msiwe na chicho mbaya kati ya watoto. Vile vile nisikia mtoto mzazi mmoja aliadhibu mtoto wake huko sehemu katika hii Bungoma County hadi kifo. Nasema kwamba hiyo sio ndio mwisho. Vile kijana yangu aliongea juzi nikiwa mbaya sana, akisema kwamba kuna vyuo vingine ma TVET, ma polytechnic ambayo pengine mtu anaweza kupata talanta yake huko, sio lazima iwe mambo ya degree ya madawa ama kuwa wakili wala nini na nini. So wazazi wenzangu, nawahimiza ya kwamba invest in children, invest in education.
Miza tu wazazi ambao watoto wao hawajaweza kufaulu ya kwamba masomo sio mwisho wa maisha. Bora wanaweza jitambua katika vipawa tofauti tofauti na waweze kujiendelesha maisha yao.
Hata.